Zangu, tunakwenda haraka, muda unamalizika. Bisujud, asujud. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu katika kuwa juu kwa sababu ya sijida. Sijida tu. Na hii sijida ziko namna nyingi. Kuna sijida tashukri, kuna kusujudu tilawa, kuna sijida mtu kakosea katika kusali, kuna sijida ziko nyingi, lakini zote ni sijida. Na Mtume akasema kumuhusia Thauban, ya Thauban alaika bikathrati sujudi, jitahidi sana katika kunini kuleta wingi wa sijida. Na katika hadithi nyingine ya Rabi' ibn Ka'b al-Aslami aliyekuwa akimtumikia Mtume bwana, mara nyingi watu wakiondoka anabakia kwa Mtume, anabakia, je bwana, mimi nataka kuondoka, unasemaje? Nikuletee maji kitu kadha? Anamwambia Mtume kila siku. Iko siku akabakia pekee, Mtume akamwambia, ya Rabia, ewe Rabia, tamanna alayya, hebu taka leo kwangu, nimefurahi na wewe mwanafunzi wangu, sema unataka nini nikupe? Wataka nini Rabia? Watu wakadhani kwamba Rabia atataka labda achaguliwe kuwa muadhini msikitini, labda atataka Mtume amwambie labda niozeshe mwanao, labda nipe lile joho lako, labda nataka kanzu, labda nataka. Hapana, hapana. Rabia alikuwa ni mtu mwenye nadhar, mwenye uoni wa hali ya juu kabisa, ana firasa, uoni wake duniani ni mkubwa zaidi. Akasema, as'aluka murafaqatuka fil janna, Bwana Mtume, mimi naomba kuwa nawe peponi. Allahu akbar! Jambo zito mno, jambo zito mno. Anataka Rabia yeye awe na Mtume peponi. Jambo hili kwa Mtume lilikuwa kubwa. Akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, wataka kuwa na mie inawezekana sana, lakini hebu nisaidie nawe kwa kuleta sijida nyingi. Subhanallah. Ina maana ukitaka kuwa pamoja na mitume huko siku ya Kiyama, ukitaka kuwa pamoja na watu wema, basi jitahidi sana kuwa unaleta sijida kwa wingi. Maana yake ni usije ukarukuu sijida tatu, sio hivyo bwana. Maana yake ni kwamba uwe unaswali sunna mara nyingi, ndio maana yake. Na haya waliofahamu waliopita kabla yetu sisi walikuwa wamefahamu haya. Anasema Ma'dan bin Abi Talha, laqit Thauban, nilikutana na huyu Thauban nikamwambia, akhbirni bi'amalin a'maluhu yadkhulu Allah bil janna, hebu niambie bwana, wewe kana mtume, kitu gani nikifanya nitaingia peponi? Maana kuna kuswali, kuna kufunga, kuna mambo mengi. Hebu nipe dili, nipe jambo moja nikilifanya hilo nimeula. Anasema nikamwambia mara ya kwanza akanyamazia kima, nikamwambia ya pili akanyamazia kima, mara ya tatu akanambia hivi, alaika bikathrati sujudi, bwana we jitahidi kushikamana na kusujudu kwa wingi. Fa innaka, hakika wewe, la tasjudu lillahi sajda, hutasujudu kwa Allah sijida moja, illa rafa'aka Allahu bi daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Sallu ala nabii. Watu wangejua habari hii, nafikiri kila mtu hapa angemaliza Isha angepiga hata witri 11 ndo akatoka, kwa sababu kila ukisujudu nini sijida moja Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja, kila sijida moja. Kwa hivyo watu waliokuwa wanataka maia upamoja na mtume walishikamana na haya, na Mwenyezi Mungu akasema, waman yutii llaha warrasul, na yule ambaye kwamba atamtii mtume na Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yule ambaye kwamba atamtii mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wake, huyo atakuwa na mtume. Ina maana kuna possibility mtu akanyanyuliwa mpaka akafika daraja wa pamoja na kuwa na mitume. Lakini kwa nini? Kwa kupitia asbabu rifa, sababu za kuwa juu. Miongoni mwao ni nini? Asijida. Na sijida, niseme kitu kimoja ambacho watu wengi watauliza. Sasa katika sijida shukr tunasema nini? Maneno ni yale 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 yale, subhana rabbiyal a'la. Katika sijida ya sala, katika sijida ya tilawa nasema nini? Zimekuja hadithi za dua tofauti, miongoni mwao subhanaka Allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, moja hiyo, na zile nyingine za kawaida. Hakuna dua maalum. Nyingine imekuja subuhun qudusu rabbul malaikati waruh, zimekuja hizi. Na kwenda haraka kwa sababu muda umemalizika. Waliopita kabla sisi, wema waliotangulia, haya waliyafahamu ndugu zangu.
Baada ya kuwafahamu wakafanyia kazi. Ar-Rabi'i, twende kwanza kwa mtu anaitwa Abu Muslim Al-Khawlani. Abu Muslim Al-Khawlani huyu ni katika wacha Mungu wakubwa kabisa. Inasemekana siku moja watu walikuwa nyumbani kwake kutaka kuongea naye, wakafika wakamkuta anasali, wakakaa kumsubiri. Basi yule bwana aliswali rakaa 300. Rakaa ngapi ndugu zangu? Mbona mnaona wivu atakuongea? Rakaa ngapi ndugu zangu? 300. Wale mabwana wamekaa wanasubiri, we wanahesabu, hey, bwana vipi? 2, 3, 300. Na baada ya kumaliza wakamwambia, tumekuja hapa tuna shida na wewe. Akasema, lau araftu, ningekuwa najua makana kuma kwamba mpo, la nsaraftu ilaykum, ningelikimbia. Kisha akamwambia, msione hivi, hakika inna khairu ma qaddama almar'u liyawm alqiyama, hakika kitu kizuri ambao mtu atakwenda nacho siku ya kiyama ni nini? Kathratu sujud, ni kusujudu kwa wingi. Na ndugu zangu, swala ziko namna mbili. Kuna swala Mtume alisoma akafanya swala ndefu, Al-Baqara nzima na Ali Imrani rakaa moja, au Al-Baqara rakaa moja, Ali Imrani rakaa, alifanya hivi Mtume. Lakini pia kuna siku Mtume kasoma rakaa ya kwanza kul al-kafiruna, rakaa ya pili kul wallahu, na ndo hapo sasa unapata rakaa nyingi. Kwa hivyo waliopita kabla sisi walikuwa wanafanya siku, kuna siku mtu anasema leo siku ya kiyama, leo lailatul qiyama, anapiga Al-Baqara rakaa moja, Ali Imran rakaa moja. Na kuna siku anasema leo lailatul sujudi, leo ni siku ya kusujudu, ndo hapo mtu anapiga rakaa 100, 200, 300 na kadhalika, kwa sababu walifahamu maneno ya Mtume, alaika bikathrati sujudi, fanya wingi wa sijida. Wako wengi ndugu zangu, lakini naona muda umemalizika. Niseme nimtaje mmoja tu, anaitwa Masruq Al-Alim. Huyu bwana alipohiji, basi ilikuwa kila akichoka anasali. Kwa hiyo hata kule kusinzia kwake anasinzia katika sala, katika sijida. Alikuwa ni hivi. Said ibn Jubair anasema, nimekutana na Masruq akamwambia, ya Aba Said, ewe Abu Said, ma baqiya shay'un, hapa duniani mimi naona hapakubakia kitu kitamu na kizuri zaidi ya sijida. Bas naona raha nikisujudu, hakuna kitu kingine ambacho duniani hapa mimi nakiona kizuri zaidi ya kusujudu. Kwa hiyo waliopita katika kabla siku zangu walikuwa wakikesha katika kusujudu, kwa sababu walijua kwamba alama ya mtu kunyanyuliwa ni sijida. Ndugu zangu.